Ni sherehe za wakazi wa kata ya Mukulu baada ya mapambano ya miaka 8 kukipata kituo cha afya Mukulu ambacho wananchi kwa kutambua umuhimu wake walijichanga fedha na kuanza ujenzi wake mwaka 2017 kabla ya kukwama na benki ya CRDB kuingilia kati katika kuwapiga jeki zaidi ya shilingi milioni 170 ili kukamilisha kituo hicho. Wakizungumza kando ya hafla ya kukabidhiwa kituo cha afya Mukulu, wananchi hawa wameishukuru benki ya CRDB kwa kuyagusa maisha yao.
Kabla ya kituo tulikuwa tunaenda kituo cha afya Ndago, yani kutoka hapa Mukulu mpaka Ndago, na pia tulikuwa tunaenda kituo na ni Kiomboi ambaye karibu kilomita 30. Kwa hiyo ilikuwa ni mbali sana. Kwa hiyo tunashukuru kutuletea kituo cha afya hiki, tunashukuru sana. Na pia napongeza hii benki ya CRDB iliyoleta kutusaidia.
Kwa kweli tumeshukuru sana, tulikuwa tunateseka, tulikuwa tunaenda Ndago, Kiomboi, Ulemo, lakini sasa hivi tumeshaletwa kituo karibu, kwa hiyo tunashukuru sana serikali. Changamoto ni nyingi, mama alikuwa anajifungulia njiani, usafiri ilikuwa ni shida, mvua imenyesha, tope njiani. Kwa hiyo sasa hivi kituo karibu, tunashukuru sana.
Kwa kupatikana kituo hiki cha afya ambacho kilianzishwa mwaka 2017 kwa nguvu za wananchi, kufikia mwaka 2023 tulishikwa mkono na wadau wetu wa CRDB makao makuu. Walitupa shilingi milioni awamu ya kwanza milioni 150 ambazo zilitusukuma mpaka tukamaliza jengo hili, lakini ilikuwa bado miundombinu mbalimbali kama vile maji safi na maji taka kama mnavyoona, pamoja na kichomea taka pamoja na placenta pit. Vile vitu mfumo wote ule baada ya kupata milioni 29 awamu ya pili ulikamilisha kama mnavyoona, ununuzi wa matenki upo. Sasa hivi ukiangalia hata miundombinu ya umeme upo, umeme unawaka, maji yanatembea. Nafikiri kituo kitakuwa vizuri kwa msaada wa benki ya CRDB.
Mkuu wa wilaya Iramba Suleiman Mwenda amesema kukamilika kwa kituo hicho kumesaidia serikali katika jitihada zake za kuendelea kupunguza tatizo la upungufu wa vituo vya afya wilayani hapa.
Ndugu zangu wa benki ya CRDB, mimi kwa niaba ya serikali kwanza tunawashukuru kwa kituo hiki cha afya. Kwa kweli tumekuwa tukikihitaji kwa muda mrefu sana. Kijiji hiki cha Mukulu na kata hii ya Mukulu haikuwahi kuwa na kituo cha afya. Actually, katika wilaya yetu ya Iramba kwa miaka zaidi ya 60 tangu nchi yetu imepata uhuru, tulikuwa na vituo vya afya viwili tu. Tukapata msaada wa kituo cha afya cha tatu katika kata ya Kinampanda. Lakini wilaya hii ni kubwa. Katika wilaya yetu ya Iramba yenye watu ambao ni 400,000 plus, tulikuwa na vituo vya afya vitatu kabla ya kuingia Rais wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kutambua umuhimu mkubwa wa suala la afya za wananchi, Mheshimiwa Rais akaweka mkazo mkubwa sana kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunaongeza ujenzi wa vituo vya afya na zahanati, lakini pia na kuboresha hospitali yetu ya wilaya. Kwa sasa ndani ya miaka 4 ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita tumejenga vituo vya afya 7.
Makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya CRDB Daktari Donald Mmari amesema makabidhiano ya kituo cha afya Mukulu yanaakisi dhamira ya dhati ya benki ya CRDB katika kuchangia maendeleo ya jamii.
Makabidhiano yanayofanyika leo yanaonyesha dhamira ya dhati ya benki ya CRDB katika kuchangia maendeleo ya jamii, hususan katika maeneo yenye uhitaji mkubwa wa huduma za msingi kama afya, elimu na utunzaji wa mazingira, ambao pia ni vipaumbele vya benki katika uwekezaji wake kwa jamii. Benki ya CRDB imejiwekea utaratibu wa kutenga 1% ya faida yake baada ya kodi kila mwaka kwa ajili ya kuwekeza katika miradi inayohamasisha maendeleo ya jamii. Sera yetu ya uwekezaji kwa jamii, yani Corporate Social Investment Policy, inaelekeza fedha hizi kuelekezwa katika sehemu tatu muhimu katika kujenga rasilimali watu na kuimarisha ustawi wa jamii ambazo ni afya, elimu Na mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa kituo cha afya Mukulu ni ushuhuda wa utekelezaji wa sera hiyo baada ya kupokea ombi aliloleta Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye ni mbunge wa Iramba, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kwa benki ya CRDB akitutaka au kutuomba tushiriki kuboresha huduma za afya kwa wananchi na wakazi wa Iramba na hususan hapa Mukulu. Ujenzi wake umefanyika kwa weledi na kwa ushirikiano na usimamizi wa karibu na halmashauri ya wilaya ya Iramba, na hapa sina budi kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya Iramba na watumishi wake wote waliohusika katika usimamizi wa ujenzi huu.
Irunde Reports, tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.